Na niwaombe Watanzania, katika matatizo yoyote yanayotokea yawe yanatufanya tuwe wamoja zaidi. Hofu ni mbaya. Ulipoingia ugonjwa huu wa kubana mafua mwaka jana tuliushinda kwa sababu tulimtanguliza Mungu pamoja na juhudi zingine mbalimbali. Unapoona kitu huwezi ukakitatua wewe, mwambie Mungu. Mungu ndiyo muweza. Lakini tumefikia mahali sasa tunatishana sana. Leo nilitumiwa message na waziri wa fedha Dr. Mpango ambaye amelazwa Dodoma, na ninaomba niisome hapa kwa faida ya wale waliokuwa wanatwiti kwamba amekufa. Baba Paroko, naomba uniruhusu tu. Amenitumia leo asubuhi, ananiambia, Mheshimiwa Rais, asante sana, nimepata ujumbe wako kupitia kwa mke wangu. Kwa neema ya Mungu naendelea vizuri, ninakula, ninafanya mazoezi ya kifua na kutembea. Hao wanaonizushia kifo kwenye mitandao niliwaombea msamaha kwa Yesu wakati wa sala ya jioni jana. Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki na akupe neema na ujasiri zaidi katika kuliongoza taifa letu katika wimbi hili. Naungana nawe na familia katika maombolezo ya kifo cha mpendwa wetu Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi. Rest in peace. Waziri Mpango. Ni huyo ambaye aliambiwa jana amekufa. Yeye amesema katika sala yake jana jioni aliwaombea msamaha kwa Yesu. Mwisho wa kunukuu.